Nasema haya mimi nafahamu uchumi wa Namtumbo ulivyo ni mgumu. Kama tuchangamkii fursa sisi wenyewe tunafanyeje mbele? Tuchangamkie fursa hizi tujikwamue kiuchumi ndugu zanguni. Tumbaku wenyewe wakati mwingine changamoto inasuasua. Lazima tujiongeze, uongo? Nawaambia vijana wenzangu na vijana wenzangu ukweli, bila chenchi hakuna maisha magumu usikokuwa na chenchi.
Sana.
Ukweli kabisa. Kwa hiyo lazima tuchakalike. Na fursa hizi serikali imeziweka nyingi kweli kweli kwa ajili ya vijana. Na viongozi wetu tusaidieni kutoa taarifa, watu wawe na taarifa, washindwe wao.
Sana sana sana.
Kazi ya maafisa maendeleo ndio hiyo. Kwenye kata na kila mitaa na kila vijiji kueleza mambo haya. Sasa unakuta kuna watu wengine taarifa hawana. Vikundi, wewe ndo afisa maendeleo unajua utaratibu wa kuwafundisha kuhusu vikundi, wajisajili vipi, tuwasaidie. CCM oye. Mimi nisema hivi kwa sababu nayasema haya pia wewe mwenyekiti unajua. Tumezunguka hapa kukagua vikundi vya ujasiriamali kwenye wilaya ya Namtumbo. Kati ya wilaya ambayo ilikuwa inafanya vibaya hii. Lakini at least sasa hivi inaanza kujikwamua. Sio kata ya Luchili, sio kata zingine, hata mjini. Na tumezungumza fedha watu wanazozipata wakafanye project kubwa. Huwezi kuwakopesha watu 30 shilingi milioni 2, watagawana 30 30, watalewa, watakula. Ukiwapa milioni 10 kikundi kitanunua pikipiki 5 na watazilinda wenyewe, watafanya marejesho. Uongo kweli? CCM oye! Mchongo oye! Hasa washikaji zangu mimi nimewapa mchongo, mshindwe nyie. Au vipi?